FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Amechaguliwa kusimamia wazalendo wote wa tarafa la Fizi na Itombwe, Kamanda Amuri William Yakotumba. Hivyo ni katika uchunguzi ulioendeshwa na wakuu wa wazalendo, huku ukihudhuriwa na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini pamoja na wami mbalimbali wa asili. Uchunguzi ambao umefanyika Alhamisi ya tariki 6 Februari mwaka 2025 katika makao makuu ya tarafa la Fizi. Akizungumza na waandishi habari, Kamanda Amuri William Yakotumba ameanza kwanza kuonyesha mtazamo wake kuhusu kuchaguliwa kwake. Mwishowe, Amuri William amesema kuwa hakuna mtu yeyote wa kwenda Tanzania kwa kuwa ni jukumu ya kila Mkongomani kutetea nchi yake.
Kulingana na hali ya vita ambavyo imejitokeza katika nchi yetu ya Kongo, vita vya uvamizi kutoka Rwanda, lazima tungepashwa kukusanyika sisi wote ambao ni wazalendo wenye kupigania nchi yetu, na ndio maana administrateur du territoire alitualika kwa niaba ya vice gouverneur wa province ya Sud Kivu kwa ajili ya kuhamasisha vijana wote na wazalendo wote ili wafanye kazi pamoja kwa kupiganisha wale adui ambayo iko nakuja kule.
Nyinyi kama viongozi wa magrupu, ni kipi ambacho unatakiwa ukifanya kwa ajili ya kuweza kudhibiti hivi vita ambavyo vinakuja kwa kasi kubwa?
Ni kusema watu wakuwe na upendo, watu wakuwe na umoja, na wakati tuko na umoja basi tushirikiane pamoja na serikali yetu ya Kongo, tukue nyuma ya rais wa nchi Son Excellence Felix Antoine Tshisekedi ili kutetelea nchi yetu kwa kufurusha ule adui, kumtosha ndani ya territoire yetu ya Kongo. Tulikusanyika sote pamoja, na wakati tulikusanyika pamoja, nadhani mipango iliyochukuliwa pale ni kusema kwamba watu wote waliona kwamba ni WILLIAM AMURI YAKOTUMBA ndio ataongoza wazalendo wengine wote katika hii Sud Sud. Mimi nilipokea kwa furaha sana uchaguzi huo au uteuzi huo, sababu tunajua kwamba ni kazi ambayo tunazoea kuifanya na tutaifanya kwa makini pamoja na serikali ili tumuondoe yule adui katika ardhi ya nchi yetu ya Kongo.
Tarafani Fizi kuna wazalendo wengi sana ambao wanajibeba. Je, na wao walipokeaje ili swala la wewe kuchaguliwa kuwa kiongozi wao?
Unajua watu wengi wanakuwa na mawazo tofauti. Kuna wale ambao hatujui mawazo yao, walikuwa wanawaza kama labda ni wao ambao wanaweza wakachaguliwe, alafu kuna wale ambao hawafurahi, lakini wengi walifurahi sababu ulifanyika uchaguzi. Uchaguzi sisi wenyewe wazalendo ndio tulichaguana. Haiko kusema kwamba tulipata nomination, haiko nomination, hapana. Ni uchaguzi ambao ulifanyika kwa sisi wazalendo. Ikaonekana kwamba mimi niongoze ile gundi ya wazalendo wa Sud Sud.
Na labda kwa wale wazalendo ambao walipokea jambo kishingo upande, una ujumbe gani kwao?
Kwa wale ambao walipokea kwa shingo upande, wao peke wanajua kwamba mimi ni kiongozi, wanajua hali yangu, wanajua kazi ambayo mimi naifanyaka. Kwa hiyo ningewasihi waje tubaki pamoja, tusikilizane, tufanye kikao pamoja, tuangalie namna gani tutatengeneza kazi. Hiyo tu ndio yenyewe tunapenda. Tutawafanyizia invitation kwa kualika ili tupate kukusanyika. Hata leo magharibi tunapashwa kuangalia namna gani tunaweza kukusanyika pamoja.
Raia wanakuwa na hofu sana kufuatana na vita ambavyo vinakuja huko jimboni Kivu Kaskazini, na wote wakikuwa wanategemea sasa ukombozi kutoka Fizi. Labda kwa kuwatuliza mioyo yao, una kipi cha kuambia raia wa tarafa la Fizi, lakini pia Kongo zima kwa ujumla?
Sisi kama vile wapambanaji tunajisema kwamba raia yote isitishike na chochote, sababu si vita mara ya kwanza hivi sisi kufanya. Tunajua kwamba yule adui anakuja na silaha na sisi tuko na silaha. Na tunaamini kwamba Mungu ambaye tunamuomba sisi iko upande wetu, sababu hatukuchokoza nchi ya Rwanda, hatukuvuka mipaka kwenda kuchokoza mtu katika nchi yao, lakini sisi ndio tunachokozwa. Na ikiwa tunachokozwa, tutafanya kazi mzuri, raia ikuwe kimya, raia isiogope, sababu sisi tuko pale kwa ajili ya kuwatetea wao pamoja na mali zao. Wamewaasili, tunawaomba Waende kuhamasisha raia. Jambo ambalo tunapaswa kuwaambia ni kusema kwamba wale ambao ni vijana wenye kuwa muumri wa kufanya vita wanapaswa kukuja, tukae pamoja, tuangalie namna gani tusukume gurudumu hii mbele ya kufukuza adui. Vijana wote waambie watu wao, waambie population yote ikuje tufanye kazi pamoja, hasa vijana. Na kuna jambo la pili tunaambia washefu kutimie kusema kwamba hatutaki mtu wa kuvuka kwenda Tanzania. Hatutaki mtu wa kukimbia ardhi ya Kongo kusema kwamba tunakwenda Tanzania, sababu itatuletea madhaifu sana. Kwa hiyo sisi sote tukue pamoja, tufanye kazi ya kugomboa nchi.
Kufuatana na kazi ya M23, baadhi ya raia wanakuwa naomba labda Rais Tshisekedi aweze kujadili na waasi. Wewe hii unaipokeaje?
Sisi tunakatala kabisa, hakuna mazungumzo yoyote ile Rais Tshisekedi ataifanya wakati sisi tuko hapa na tuko nyuma ya Rais Tshisekedi. Atuangalilie sisi namna gani tutafanya kwa ajili ya kupambanisha yule adui. Sisi tunapinga ile kusema kwamba kukuwa negotiation au mazungumzo na M23 haitawezekana, sababu kufanya mazungumzo na M23 ni kuuzisha nchi yetu, ni kuuzisha mashariki ya nchi, ni kutafuta wakubali mikataba yao ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, walifanya mikataba yao, na hiyo mikataba ni mubaya sana, ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika shida, katika balkanization. Tayari tulishaanza kabisa kuhamasisha vijana hadharani, na tuko naambia watu tutafanya mitingi ku population ya hapa Fizi Centre na kuwaambia kwamba ni lazima tukue pamoja, tujiunge na vijana waje wajiunge kwa wingi, tuangalie namna gani tutafanya kazi hii. Hiyo tunaanza ianza ile kuhamasisha raia.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.